Na leo nimeguswa na hiki kitu ambacho kinaitwa mahusiano. Nikasema ngoja tushirikishane kidogo. Mahusiano au thamani ya mahusiano au mambo yanayovunja mahusiano au mambo yanayoteteresha afya ya mahusiano katika jamii. Mahusiano ni nini? Mahusiano ni ile hali ya makubaliano ya watu wawili au watatu, wameamua kuwa pamoja katika kufanya jambo fulani ambalo limekuwa na mahusiano fulani. Sana sana inakuwa watu wawili ambao wanakuwa na negotiation au makubaliano fulani ambayo tumekubaliana tutafanya kitu fulani au tupo kwa ajili ya maslahi fulani. Haya mambo ni sehemu ya ustawi wa jamii au ustawi wa uchumi wa jamii au shughuli zote za jamii au ustawi wa familia au namna vile ambavyo jinsi tunavyokutana katika kuyafanya. Haya mahusiano yamekuwa na tija sana, ambapo yakitumika vizuri yanaleta ustawi wa uchumi, ustawi wa jamii, ustawi wa familia, ustawi wa wapendanao ambao wamekubaliana jambo fulani kwa malengo fulani ya mbele katika mambo yao ambayo tunaita mahusiano. Lakini haya mahusiano pia yana vipaumbele vyake katika kuwepo. Wengi wanayatumia kwa njia nyingi sana ambazo hata ukizitaja hapa ni nyingi mno. Mahusiano. Lakini tukienda moja kwa moja tuende kwenye shughuli ambazo zinatuzunguka kwenye mahusiano yetu ya kawaida. Haya mahusiano yanawezekana kawa aidha ni mapenzi, yanaweza shughuli za kijamii, za kiuchumi tunazozifanya kila siku, ambapo yanahitaji kuwa na ukaribu wa kuweza kuyaendesha kila siku au kwa muda ambao tunakubaliana. Mara nyingi vipo vitu ambavyo vinahatarisha mahusiano. Na mimi nimeweza kuangalia vitu vitano ambavyo ni tuseme ndio dira ya mahusiano katika afya yake, katika ukuaji wake. Namba moja, nikaangalia katika mahusiano yetu ambapo kitu ambacho kinaathirisha mahusiano yetu kutokwenda vizuri. Namba moja, nimeona kwamba kutokuwa na uwazi. Kutokuwa mwazi kwa zile yale makubaliano au kwa shughuli zile tumekubaliana kuzifanya. Kwa mfano, wewe unafahamu kabisa katika namba 3 jumlisha 2 ni 5. 1 jumlisha 4 ni 5. Lakini wewe unachofanya unafanya tofauti na kile ambacho tumekubaliana. Leo unakwenda tofauti na kile ambacho tumekubaliana. Tumekubaliana kwamba tutafanya hiki na hiki kwa ajili ya hiki, na kila mmoja kapeana majukumu yake, nenda upande huu na mimi nenda upande huu. Lakini wewe unatoka unaenda hivi, ukija na ripoti yako iko hivi, haieleweki, imekunja kunja kushoto kulia. Sasa hapo inaweza kuwa kupoteza ule uwazi, kutokuwa mkweli au kutokuwa mwaminifu kwa yale makubaliano. Ni jambo ambalo linahatarisha sana uhai na spirit, ile spiritual. Kwa sababu haya mambo ya mahusiano wakati mwingine mara nyingi ni spirit, ni moyo ulioshiba unakubaliana kufanya jambo fulani. Kwa hiyo ni vizuri sana kwenye swala la uwazi, kuwa wazi kwa yale ambayo tunakubaliana. Kama ni 50 basi ni 50, kama 1 jumlisha 1 ni 2 basi ni 2, hiyo hiyo igawanyike kwenye usawa. Na kuwa na uwazi wa kila kitu, hiki kiko hivi, kiko hivi, hapo mtamiti vizuri kwenye mambo ambayo yanahusiana na mahusiano. Namba mbili, kitu cha pili ambacho nimekiona ambacho ni uhai wa mahusiano ni mawasiliano. Mara nyingi mawasiliano hapa ndo kumekuwa ni shida kubwa sana kwenye dunia ya leo, kwenye utandawazi wa leo. Mawasiliano, mtu anakuambia labda mtu anafanya kitu fulani, hakuna mawasiliano, akwambii. Tunaweza kuchukulia labda kwenye hali ya wapenzi, watu wanaopendana, wamekubaliana kwamba unafanya kitu fulani, labda huyu yuko nyumbani au yuko sehemu fulani, mwenzake anamwambia uko wapi? Yeye badala ya kumwambia labda hayupo nyumbani, anamwambia niko sehemu fulani nimetoka, au anamwambia tu sijatoka, nipo nyumbani. Kumbe ametoka. Mwingine ametoka, hatoi taarifa kama mimi natoka. Mfano mnavyokuwa labda ni wapenzi, mnafahamu kwamba mambo haya ni ya muhimu sana kuwa wazi. Yaani huyu ni mke na mume au ni mke wa ndoa au ni wana mahusiano, wapo kwenye process ya mambo fulani. Sasa unapotoka jitahidi kumwambia mwenzangu, mimi natoka, naenda sehemu fulani. Hiyo inajenga sana. Lakini unapofanya kiburi ukatoka au ukachukulia kawaida, ngoja mimi nitoke tu, nitawahi kurudi. Lakini hujatenda haki, nafsi haineni vizuri. Nafsi inataka inene matendo mazuri ambayo nayafanya. Ukitaka kutoka mwambie, oh, mwenzangu uko wapi, unaendeleaje, umeshindaje? Basi mimi nataka nitoke mara moja niende sehemu fulani mara moja. Hata mwenzako anajua kabisa huyu mwenzangu hapa yuko sehemu fulani. Hata kama rafiki yake amemuona mwenzake yuko sehemu fulani, niko na mwenzio sehemu fulani, hana wasiwasi sababu taarifa anayo. Lakini anambia niko sehemu fulani, alafu mwenzako taarifa hana. Hiyo ni hatari sana kwenye mambo ambayo tunasema ni mahusiano. Ni vitu vya kuangalia sana hivyo juu ya mawasiliano, na tuweze kuwa wawazi, tuwe wa kweli. Hapo afya ya mahusiano itakuwa nzuri na tutafikia malengo yetu vizuri. Lakini inavyokuwa haiendi sawa, kumbuka hapo tutapoteza vitu vingi sana kwenye mahusiano, kwa sababu unajua hakuna mtu anayemlazimisha mpende mtu. Mtu automatically unakuta kwamba tu ile nafsi inashiba upendo, handling ya mtu, jinsi anavyokuhandle, jinsi anavyokuchukulia, tayari inashiba. Yaani huwezi kumwambia mtu lolote juu ya mtu mwingine mwenzake kama kweli kuna mawasiliano mazuri na mahusiano yakaboreka. Ni jambo la kuangalia sana kwenye maisha yetu. Jambo lingine la tatu ni usaliti. Hili jambo la usaliti ni jambo ambalo lina mambo mengi sana. Wengi wanafikiri labda kusaliti ni kuchiti tu. Kusaliti hata kutoa taarifa za msiri wako. Ukazitoa taarifa kwa mtu mwingine pasipo makubaliano yake pia ni usaliti. Kuchukua kitu chake kukitumia kinyume na makubaliano ni usaliti. Kile cha mapenzi ni kikubwa zaidi, na sababu ndo action katika yale makubaliano ambayo mmeyaweka. Haya yanavuruga mahusiano. Haya yanavuruga mahusiano na yanavuruga uaminifu. Kumwamini mtu huwezi kuaminika kama mahusiano hayo ya usaliti umevuruga au umetoa kwa mtu mwingine bila ridhaa. Na sidhani kama kuna mtu anakubaliana na hilo kwenye kumsaliti mwingine. Jambo la nne, tunasema kuigiza maisha. Hii nimekuwa ni shida kweli kweli. Hapa kwenye kuigiza maisha ni mtihani. Au unasema fake life. Mtu anakuwa na maisha fake fake. Anaingia kwenye mahusiano, akiingia mahusiano maisha yake haeleweki, ni fake fake tu. Sasa unategemea maendeleo huku mbele wakati umeweka fake life hapa katikati. Ni ngumu sana. Ni vizuri tuonyeshe uhalisia wetu tunapoanza kitu kinachoitwa mahusiano. Tuonyeshe uhalisia wetu. Kama unapenda kweli, onyesha mahusiano yangu, mimi niko hivi, naishi hivi. Basi hata kuchukulia tu kulingana na hali yako ilivyo. Kama hata kuchukulia basi atakuambia ukweli juu yake anachokitaka nini. Kwa sababu unakuta umetumia fake life alafu ndio umeshaingia kwenye mahusiano. Sasa kinachokuja mbele ni sumu. Sumu ile ni hatari, inaweza kaua. Ni vitu vya kuangalia sana, kuwa uwazi, kuwa na uhalisia kwenye maisha yetu ambayo tunaishi kila siku. Jambo la tano, kuto kuheshimu makubaliano. Ndugu zangu, makubaliano tunasema commitment. Hii commitment, tumejicommit kufanya mambo fulani. Sasa wewe unaenda kinyume na makubaliano yetu. Mahusiano hapa yamekwenda na maji. Hapa hakuna mahusiano. Ni jambo la kuangalia na kuliheshimu sana kwenye hili. Usichezee makubaliano, sababu kwanza inaingiza gharama, ina gharama yake ambayo umeifanya. Kuna muda, kuna pesa, kuna vitu vingi vinavyozunguka. Sasa unapokwenda tofauti na makubaliano, tayari unavuruga uhalisia wa maisha yetu. Ni vitu vya kuangalia na kuvihendo kwa utaratibu na kuangalia namna gani tunapaswa kufanya ili tuweze kuyafikia malengo yetu. Basi katika hayo yote ambayo tumeyazungumza, mambo matano ambayo kutokuwa uwazi, Mawasiliano, usaliti, kuigiza maisha, kutokuheshimu makubaliano, vyote hivi vinatakiwa unayofanya, Mungu ndio kila kitu. Mungu ndio kila kitu. Ukiyafanya katika roho na kweli, kwa sababu unaweza kumtaja Mungu tu. Kuna roho na kweli, roho na kweli. Hakika Mungu hatakuacha kutokuyamiti mahusiano. Kwa hiyo ndugu zangu, niombe pamoja katika tunavyofanya mambo yetu, tumshirikishe Mwenyezi Mungu, analo jambo na sisi, naamini kwamba tutafanikiwa. Asanteni sana.